Asante. Kwanza mimi niwapongeze ambao umeandaa kongamano hili, lakini vile vile nishukuru kwa kutualika na sisi kuja kushiriki na nyinyi. Lakini nataka nitoe dhana kwamba sisi wapinzani siku zote huwa tunapinga, sisi huwa tunakosoa au kushauri. Sasa naomba nishauri kidogo. Naitwa Emili Mwakilembe, ni katibu wa vijana mkoa wa Mbeya kupitia Chadema. Tumezungumzia kidogo mambo ya mawasiliano, lakini mawasiliano alijikita sana kwenye Vodacom, Airtel na mitandao mingine, lakini mawasiliano ni pamoja na barabara. Barabara zinachangia sana na zinaweza zikapelekea sana kuchangia mapato au kilimo kwenye mkoa wetu kuongezeka. Kwa sababu gani? Kuna barabara inayotoka Mbalizi inaenda Umalila. Yako magari mengi sana yanatoka Kenya. Kama mnakumbuka, Kenya walikuwa wana shida kidogo ya mahindi, yalikuwa yanafunga Mbalizi pale, yanafunga mizigo kupeleka Kenya, lakini barabara ile inayoyafikia mahindi kuyaleta pale ambao ndio soko kubwa, ni barabara ambayo kiukweli haipitiki vizuri. Kwa hiyo watu wa TANROADS walikuwa wanazungumza hapa, lakini wamezungumza barabara kuu hii hapa. Yaani tunazungumza barabara inayounganisha nchi kwa nchi, lakini hatuna barabara zinazoenda kuwafikia maeneo ambayo tunafanya kilimo au maeneo ambayo tunafanya uwekezaji wa namna hiyo. Mfano, juzi nimetoka Kandete Busokelo. Ni barabara, ni maeneo ambayo wanalima viazi, gari kubwa zinaenda maeneo yale, lakini ni barabara ambayo mnapishana, yaani unapita huko Noa inajificha pembeni ili gari kubwa ipite. Ni maeneo ambayo inabeba kiazi inapeleka mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia kuzisogelea zile fursa za kilimo kilipo, tukatengeneza barabara nzuri kuhakikisha yale mazao yanafika eneo husika au kwenye soko kwa ufanisi zaidi. Lakini jambo lingine nimesikia kiongozi amesema wametenga heka 75 kwa ajili ya viwanda. Mimi naamini dunia ilibadilika kupitia industrial revolution, mapinduzi ya viwanda. Na mapinduzi ya viwanda yamefanyika miaka ya nyuma sana kwenye nchi zilizoendelea, developed countries. Na mapinduzi haya yalikuwa katika fesi nne. Na fesi nne zote ambazo zimepitiwa ni pamoja na kuwa na nishati wezeshi kufanya industrial revolution au kupitia mapinduzi ya sayansi, scientific innovation. Mimi nitaka niseme kitu kimoja. Sasa hivi tuna mgao wa umeme. Umesikia Mheshimiwa Rais anasema tutakaa karibia miezi 6. Na tatizo kubwa tutasema ni mvua na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, tuombe TANESCO wawe updated. Kwa nini mashirika mengi au taasisi zinazosimamiwa na serikali haziko updated? Mpaka leo tunatumia umeme wa maji, lakini tuna vyanzo vingi tungeweza kutumia umeme wa wind power, umeme wa upepo, tukafanya tukawa na umeme wa jua. Ukienda maeneo kama ya Singida, jua ni kali kweli. Ile jua Mungu hakuiumba kwa ajili ya kuota. Ni jua ambalo tungelitumia tungeweza kupata nishati mbadala kuhakikisha tunaweza tukarani viwanda hivi hivi vidogo tulivyo navyo. Leo ukiangalia milima ya Mbeya hii juu, upepo unapita mkubwa sana kule. Tungeweza kuweka mitambo kwa ajili ya kuhakikisha tunavuna umeme wa upepo. Lakini TANESCO kila siku tunafikiria mvua. Maana yake ni kwamba kama leo tunafikiria mvua na mvua zimechelewa, tutakaa gizani. Hatuwezi tukafikia malengo, na viwanda ndio mara nyingi inakuwa ni roho ya nchi yoyote inayoendelea. Leo tuko hapa kwa sehemu kubwa tunakula bidhaa kutoka China. Bandari yetu inaingiza bidhaa kutoka China, ni industrial product. Leo unaniambia sisi tukitegemea tu leo utalii. Leo tumepigwa na corona juzi, Mheshimiwa Naibu Waziri. Tumekomaa kwa sababu ilikuwa inatuua sisi. Hebu leo hiyo corona ingeenda kwa wanyama, utalii ungekuwepo? Lazima tujifunze kuwa wabunifu, tuondoke kufikiri katika njia moja ya kupata uchumi, tufikiri katika njia nyingine. Ninaomba niongee jambo la mwisho kidogo, nitazitumia vizuri dakika hii moja na nusu. La mwisho. La mwisho.
Ushatumia tatu.
La mwisho. Kwa maombi. Lazima watu wa kilimo tubadilishe zana ya kusubiri mvua ambayo Mungu anaileta.
Dunia leo ukienda China watu wanafanya irrigation scheme. Tumekaa hapa tunazungumza, tunaisubiri mvua, lakini tuna maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya umwagiliaji. Leo watu wa Mbeya wanachoma sana mahindi, lakini vijana wengi wanaopata mapato, mtu yoyote aliyelima hata kama ni nusu eka akalima irrigation scheme, mahindi ya kumwagilia, anapata faida. Muhindi mmoja ni 500 ukichoma, tayari unakuwa umepanda thamani. Kwa nini nilikuwa nakisema ni vizuri serikali yetu, tuna maji mengi sana. Yale maji Mungu hakuyaumba kwa ajili ya kupeleka baharini, kwa ajili ya kuijaza bahari. Bahari haihitaji maji. Sisi tunaokaa pembezoni mwa maji tunayatumiaje hayo maji kuhakikisha tunaweza kunufaika na kilimo? Tuna nchi ambazo leo zinaongoza kwa kilimo hazina maji, wana vyanzo vya maji vidogo sana. Kama mkoa wa Mbeya, mimi sikutegemea sana kama tungesubiri umeme wa kutoka Iringa ukaja ukatuashia huko, wakati tuna maporomoko na tuna vitu vingi sana vingeweza kutusaidia kutengeneza umeme wa kwetu wenyewe.